Wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kwa kumaliza semina yetu ya Al-Haq Dawa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Leo tulikuwa hapa kwa lengo la kukuletea matukio ya namna fikra zilivyoendelea.
Kama masomo
Semina hii ilikuwa inatazamwa kwamba Uislamu sehemu ulipoanzia na namna ya kuweza kuleta maendeleo, lakini jamii leo wamejifunza kitu kikubwa, na wewe ambao unatazama kupitia Al-Haq Dawa TV.
hanyuma sehemu ya kutoka sehemu reka guhakanya hanyuma
Ninaye hapa nimemleta Hajat Aisha, ni mmoja kati ya wazawa wa Buyenzi na ni moja kati ya wasomi ambao kina mama waliokuwa katika maadili ya Kiislamu katika nafasi ya kuweza kuitafuta elimu.
twemere twakoze ikiganiro ateye n'uzuha hanyuma
Tunao machache pia ya kuweza kuzungumza naye hapa, kwa sababu japo mvua imenyesha, lakini hawezi akaondoka bila hajazungumza machache.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hajati, kwanza asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mu bisanzwe twarashima twebwe ko ziara yetu
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Historia imeonyesha kwamba moja katika sehemu ambazo zenye kuasisi na Uislamu ambapo ulipokomalia sana ni mji wa Buyenzi.
kuba bafanye TV baduha twebwe tubaza kwitabira ibikorane by'iwacu no tubabwira yuko dushaka uburyo tubashikiriza dushaka yuko tuzogaruke mu Burundi ijanye n'ivyiyumviro, hanyuma tubabwira yuko igikorwa ngaha twagize ivyumviro
Lakini Buyenzi tako tunavyoiona na maendeleo yake pia, kama jinsi alivyotueleza kwamba sio Buyenzi sehemu ambapo ilipotokea. Vipi, tumekwamia wapi mpaka Buyenzi kwa maendeleo hayo mmeyapata mwanzoni huko na huku katika wazawa ambao katika maswali yako yameonyesha kwamba katika watu wasomi na wewe ulikuwemo. Mlikwama wapi mpaka tukakosa hospitali ya Kiislamu katika kata yetu ya Buyenzi?
Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
n'uko tuzobandanya cyane ibikorwa
Bismi maarufa Ustadhat Wadaya Aisha Juma min daulati Burundi.
ngaha mu Burundi. Impano zibonetse hanyuma aho hanyuma tuko hakoze ivyo
Alhamdulillah, alhamdulillahi wa bihi nastain wala udwana illa ala dhalimina. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam khairul anam alladhi ursila biqra, amma ba'd.
ubukuru tubabwira yuko
Naam, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anasema hakuna uadui isipokuwa kwa wale ambao wamedhulumu nafsi zao, na mwisho mwema utakuwa ni kwa wacha Mungu.
twiyumvira gatoya kugira ngo tube turarongereza hariho ibyo bashikirije, hanyuma
Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa idhini yake na uwezo wake atujalie kuwa katika hao wacha Mungu, amina.
ikibazo cya kugira ngo tubandanye n'ibindi bikorwa.
Ama rehma na amani zimwende Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na sahaba zake, mtume ambaye alitumwa kwa neno iqra, soma. Baada ya hayo, kwa jina maarufu nimejitambulisha ni Ustadhat Aisha Juma, pia ni mwanadini ambaye natambulika ulimwenguni. Katika muda huu na kipindi hichi, baada ya semina yetu kwa muda wa masaa 6, nikiwa niko kwenye TV Al-Haq Dawa online katika muda huyu nikiwa na Hamza Mahane, swala lake ananiuliza Uislamu umekwama wapi ikiwa mimi ni mzawa wa Buyenzi. Kwa kweli mimi naweza nikasema, wanasema hivi Waarabu, likuli makani makari, ngoma inavyopigwa ndivyo inavyochezwa na kila kitu kina nafasi yake. Ni kwamba tunapochukua kitu tunawapa watu ambao wastahiki hicho kitu. Chombo chochote kile kikiwa na wale ambao wanakiendesha na sio ambao wanaokijua kukifahamu, ni lazima kitazama katika bahari. Ni kwamba Uislamu haujakwama, ila Waislamu ndio wamekwama, kwa sababu baadhi ya wengi wamejipa majukumu ya Uislamu na hawakusoma Uislamu.
Mashallah, katika maswali hapa yanaendelea kwamba pale kwa Mwalimu Chatisi tunaona kwamba ni mmoja katika sehemu yenye historia kwamba mashehe wengi walipita pale na wamesoma pia. Ili kuthibitishia watu ambao wanatutazama hapa na tuko na Hajat Aisha pia, fikra yako ni nini katika jamii, ifanye nini, itengeneze nini, wapi tumekwamia ili tuweze kutoka hapa ambapo tulipokuwepo tufikie katika malengo hayo?
Naam, kwanza nikisema pale Madrasatil Hussein ilikuwa inaitwa Madrasat Koraniki. Mimi ni mmoja katika wakina mama wa Kiislamu ambaye nimesoma pale mwaka wa 82 na 4 na 5. Yale madrasa ni madrasa ambayo kwa yoyote yule ana mtoto, kwanza moja namhamasisha akamsomeshe mtoto pale. Mimi ni mwanamama ambaye Burundi mwaka wa 87 nilikuwa nimeshafahamu kusema Kiarabu kupita madrasa ya pale barabara ya 8 namba 10 ambapo ni kwa Mwalimu Jadisi. Nimesomeshwa na Mwalimu Jebeme Juma Swaleh, anaishi barabara ya 10 namba 43. Yale masomo yako na misingi mizuri na anasomesha vizuri na walimu wake masha Allah tabarakallah wako vizuri. Yani kama vile ninavyoeleza hapa, ni masomo ambayo ukisoma pale utakuwa na nivo nzuri popote pale ulioko. Mimi ukiniangalia sijasoma nje katika nchi zozote za Kiislamu, nimesoma ya 8 nimemaliza. Katika kina mama wa nchi hii Burundi nzima, ni mwanamama mmoja wa kipekee nikiwa na pacha wangu Mwalimu Kito, tulifanya mitihani ya masomo ya Burundi nzima ya Qur'ani. Zamani alikuwa anaitwa masomo ya Qur'ani, leo ndio anaitwa masomo ya Kiislamu, lakini alikuwa anaitwa masomo ya Qur'ani.
Ndugu yangu alifika wa kwanza, alipata pointi. Somo la sita tunafanya concours nationale, mtihani wa kutoka somo la sita kuelekea la saba. Ndugu yangu pacha wangu alipata 95 kwa 100 Burundi nzima. Mimi nilipata 96 Burundi nzima. Ni kwamba masomo yale yanasomesha vizuri sana.
Naam, alhamdulillah, inatosha. Ni kwamba acha tumlete ambaye aliyoandaa semina hii. Acha sisi tunashukuru pia kuwa ndani ya maiki ya Alhaq Dawa TV na Allah endelee kukubali.
Allahumma amin.
Tuna kiongozi moja ya simu.
Shukran. Shukran.